Bwana mzee wa utopolo, mambo vipi?
Bwana, sisi mambo ni mwemwele mwemwele, tunaendelea kuwasambazia upendo, tunawasambazia pila winome, tunawasambazia pila baba mkanye mwanao, tutaki mazoea na watu. Na michuano hii tuliwaambia wakati wanasajili wachezaji, tuliwaambia tunakwenda kwenye mechi za kimataifa. Sasa michuano hii kila mmuno abebe mzigo wake, hatutaki lawama. Na michuano hii inataka mtu aliosajili kikosi imara cha mabilioni ya pesa.
Kumbe mliwaambia?
Tuliwaambia, na ndio maana katikati hapo ukiangalia tumewatembezea sana, kuna watu tumewatembezea vichapo. Sasa ilikuwa kama somo, kila tukiwatembezea kichapo wanaenda kusajili. Mfano naanza sasa, maana mimi mtu wa kutoa takwimu mno, watu ambao nimewadufua na wakaenda kutafuta wachezaji siku ya pili yake.
Mtu wa ushahidi.
Naanza kwenye michuano ile ya kimataifa tulivyocheza na Kaizer Chiefs kwenye ile ya Toyota Cup, Kaizer Chiefs tumemdufua 4 asubuhi na mapema, akaenda kutafuta striker.
Taja.
Tukarudi kwenye michuano hii ya nani? Ya wiki ya mwananchi, tukamdufua akaenda kutafuta striker. Tukamkaja kwa mtoto wa Mudi, tukamdufua kwenye ngao ya jamii nusu finali hiyo, yeye akiwa bingwa mtetezi, tukamdufua asubuhi na mapema akaenda kutafuta striker. Uongo, juzi wamemshusha mtu pale.
Ndio.
Tukaja Azam weke wafunga madishi, tukamdufua finali hiyo ya ngao ya jamii, tukamdufua asubuhi na mapema akaenda kutafuta striker. Uongo. Sasa leo sasa hivi sasa inaonekana Yanga hiki ni chuo. Sasa hivi naona kwenye michuano hii ya kimataifa hii, kwenye zile pesa za mama, naona nakwenda kubaki mimi peke yangu kuchukua pesa za mama.
Wewe peke yako.
Kwa haraka.
Uone ushindani.
Yaani sioni hata ushindani kwa sababu unavyozungumzia, unajua sio kila mmoja lazima acheze mpira jamani. Kuna watu wana fani zao kama Azam kazi yake kuuza juisi na kufunga madishi. Kwenye mpira anafuata nini? Sasa nyinyi mnaona juzi ndio maana ndio nilikuwa kwenda huko huko sijamaliza nikiwa kama rais wa Tanzania kwenye mechi aliocheza waliorukaruka hapa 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 kwake hapo.
Na kashapigwa huko.
Pia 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 kipenalti kimoja, nikaona mama yangu namuonea huruma anakwenda ugenini. Sasa huko leo nasikia kala tatu mzuka. Yaani kapewa nani ile wanaita bajaji, vijana sio wanaita bajaji. Azam kapewa kibajaji huko. Sasa Azam naona wamgudulia mbali. Sasa yule coach naye mwenyewe ugenini alipewa kibajaji kule. Sasa kesho anakuja kurukaruka hapa hapa Chamazi. Na yeye mwenyewe coach sioni pa kwa kuja kutokea. Sasa kocha anatokaje kwa mfano?
Upaoni. Hata robo finali uioni kwa kosi.
Kwa robo finali kote huko, yani kwenda kutoka mguu mmoja kwenda kule, simuoni mimi. Naona yule ni washamgudulia mbali.
Sasa mzee wa utopolo, bwana umemwona Chama katoa assist nyingi sana.
Sasa ndugu yangu, sasa maneno haya hatutaki tuongee sisi. Wala watoto wa Mudi juzi juzi walikuwa yanawatoka mapovu, wanasema Chama mzee. Kwa pila lile anaopiga jamani Clatous Mwamba Lusaka. Pila Winome tangia kwenye mechi aliyocheza za Azam FC aka Madeshi.
Umemchora Chama.
Unaona ametoka na goli pamoja na assist. Sasa unaona kwenye mechi aliyokuja kucheza tena juzi hapa. Unaona amepiga pila Winome ametoka na goli na assist kama mbili. Leo amesambaza pila upendo, pila baba mkanye mwanao. Ana goli lake pamoja na assist 8. Ukichanganya na assist ile unaona ana assist 10, mechi mbili, assist 10.
Assist 10.
Hey!
Zote zile katoa yeye.
Sasa watoto wa Mudi tunawauliza hapo Chama hapo vipi? Watoto wa Mudi lazima itikie jamani. Tunauliza sasa hivi Chama ana miaka 12 ama 13? Hapo tunauliza watoto wa Mudi.
Waseme wao sasa.
Sasa watoto tunauliza watoto. Unajua ndugu yangu, watoto wa Mudi wanashindwa kukubali. Chama bado alikuwa anamhitaji, sema pesa hawana. Mwamba Lusaka sasa hivi namfananisha na Fernandes, yani kazaliwa upya.
Pesa mzee wa utopolo, pesa hawana.
Ngoja watoto wa Mudi.
Usajili bilioni 7.
Mama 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 mama.
Unasemaje pesa hawana?
Vile vya under 20 vile.
Unasemaje pesa hawana?
Vile vya under 20 vile vitoto.
Ma MVP wameshuka.
Ma MV kutoka wapi? Juzi tumemwona yule funga funga alomleta dirisha dogo ashamgudulia mbali. Sasa hivi vina bwana vya under 20 tupu. Tena ukizungumzia timu ambayo imesajili cha kubanga msimu huu, watoto wa Mudi, Awesu TFF, yule Manula TFF, sijui Mashaka TFF, yule wakosi nani? Awesu we TFF. Hapo kunasema kwamba imesajili timu wale cha kubanga watoto wa Mudi. Yaani haya mambo ya watoto wa Mudi, wachezaji wote watano cha kubanga angekuwa Yanga. Mama wale wachambuzi wa
Au kwa sababu kuna watu wamechezea kadi nyekundu ndio maana mmefunga magoli mengi.
nimekwambia hivi, yani hata kama wangeenea na toto la Mudi likaungana bado wangedufuliwa vile vile, kwa sababu huyu kwanza kilichomponza huyu, eleweni kwanza mdomo. Unajua ile kauli ya domo anaponza kichwa, ndio huyu msemaji ana mdomo mwingi sana. Kwenye mechi wakati tunakuja kucheza kwenye ile tulivyoenda nani tulivyokuwa kwao kule Burundi kule, alisema tukimdufua anasema anajiuzuru. Baada ya kumdufua kaza kuomba samani, mtoto tuko namsamehe. Juzi tena tukasema labda atapunguza maneno. Hey, anakuja kuropoka tena nakwambia nitakuwa tupate zile pesa za mama milioni 5, Yanga anaenda kumpiga 5. Sasa mpaka msemaji wake akaanza kuwasema watoto wa Mudi. Anasema Vitalo wako vizuri. Kwa nini? Anakwambia sisi tumepigwa 4 tu, watoto wa Mudi walipigwa 6 5. Haya leo kapigwa yeye ngapi? 6 6. Kwa hiyo tuambie kila anayekuja na mdomo mbaya.
Jumlisha zile 10.
Yaani kwanza
Yanga kama ina balaa hivi.
sema hivi, Zunguka kimataifa kote.
Mbona kama mmepania sana hii michuano?
Ndio maana nimekwambia kwanza tumevunja rekodi, elewa hiyo. Ukizunguka kwenye ukanda ule wa Equator wote mpaka kule kwa kina Fernandes, yani kwenye Europa League kule, yani hakuna mtu aliyofikisha mechi mbili goli 10, mechi mbili milioni 50 za mara. Hakuna. Ni Yanga peke yake amevunja rekodi. Kwa hiyo ili uweze kupiga goli 10 mechi mbili, lazima una kikosi bora na uongozi bora. Yani kinachofanya mpaka tunaburudika mpaka sasa hivi ni kikosi bora. Sasa hivi kuna taarifa tukimdufua mtu tutasikia kibonde. Sasa nawaomba sasa kwa tahadhari, mimi kama rais wa heke wote Tanzania, nawaomba wale CAF pamoja na FIFA, naomba tuhamishe Tanzania hii, tuende kule Ulaya tukacheza Europa League pamoja na Bundesliga pamoja na La Liga. Twende tukacheze na Manchester Arsenal.
Kwamba level ya huku mshavuka.
Sasa kila nembondo utasikia kibonde, kila nemdufua kibonde.
Kwa maana hiyo huna mpinzani, tafsiri yako hiyo.
Kwa sasa kwani mtoto wa Mudi wakati tuna msimu uliopita alikuwa anacheka wenzetu tunavyoadufua dufua 5 Chamanzi hapa alikuwa anasema vibonde. Haya yeye alipokuja tulimdufua ngapi kwa Mkapa? 5. Alipokuja mzunguko wa pili akajitetea 2, kwenye ngao jamii bingwa mtetezi 1. Sasa huyo naye mwenyewe tumemchukua kwenye kundi la vibonde, naye kibonde.
Kwa hiyo naye kibonde.
Yani sasa hivi mimi nikibeba mtoto wa Mudi, yani ukiwachukua la kina KMC na hawa nani?
Kwa hiyo Simba kibonde. Hebu ngoja kwanza, Simba kibonde.
Yani tena bonde tena vwawa, sio kibonde, sema vwawa. Sasa mtoto wa Mudi msimu uliopita kadundwa ngapi? Nimemdufua 5, nimemdufua 2, 7. Mechi ya juzi 2, 1, ngapi hizo? 8, mechi 2, mechi 3, 8. Haya tunakuja kesho kutwa kwenye ligi. Angalia anavyokwenda kumpelekea moto toto la Mudi.
Bwana mzee Utopolo, mimi nikushukuru bwana.
Kwanza nawaomba wale FIFA watuhamishe jamani, tutakuja kuua mtu. Haya sasa, nani kabaki kwenye michuano ya kimataifa? Nimebaki mimi peke yangu na kombe la shirikisho, msije kashangaa CAF amelifuta, maana toto la Mudi mpaka sasa hivi halijacheza. Wanafikiria kule wanataka kufuta michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho, kombe la luza, kombe la watu waliofeli. Hii ndiyo Yanga, hakuna mshindani. Bo.
Acha mzee, acha, acha, Yanga, achana naye.